Maelekezo, nitatoa maelekezo kwamba sasa hivi mjamzito kipimo cha awali ni kile cha mimba tu. Kwa hiyo cha mimba kikionekana na mimba anaingia kwenye msamaha, ni bila malipo mwanzo mwisho. Huenda kama imetokea kwa hospitali ya Mlala pale, pengine kama ni operation, anatakiwa kufanyiwa operation na ikaonekana pengine vifaa vyake havipo kwa hospitali kulingana na complication yake, hapo ndo anaweza akalazimika kwenda kununua kwenye ile duka la halmashauri. Lakini tofauti na hapo, kama complication yake pia iko ndani ya vifaa vilivyoko hospitalini, anahudumiwa bure bila malipo.
Asante sana daktari, nakushukuru. Endelea kusisitiza basi wasaidizi wako ili tuendelee kusimamia maagizo ya Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana, asante sana mkuu.
Haya jamani, mtanisamee kwa sababu hospitali ile sio ya huku na yule bwana hayupo, niliona nimpigie ili afafanue. Na mimi nimemsikia eh. Huyu ndio mganga mkuu wa hospitali ya ndio mganga mkuu wa mji ambaye ndio hospitali ya Mrara iko chini yake. Haya mwenyekiti, endelea. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo yanakwenda vizuri. Haya ambayo tumeyachukua, nimetoa maagizo hapa yataendelea kufanyika. Lakini viongozi wenu wa hapa mimi nina mawasiliano nao ya karibu, kuanzia watendaji wenyewe, mtendaji wenu wa kata ni rafiki yangu, diwani rafiki yangu, wenye viti wote hao tunazungumza vizuri. Kwa hiyo kama kuna jambo litakuwa linachelewa tutaendelea kuwasiliana. Lakini hali nyingine tuliyotoa TARURA ni kuhusu barabara. Pale tafadhali sana mkawakomboe wale watu, lile ni janga kama majanga mengine, maanake pale mawasiliano yamekatika. Sasa kama kuna eneo mawasiliano yamekatika, chukulieni kama ni hali ya dharura, kusanyeni nguvu mje mkomboe yale magari pale papitike. Tutaendelea kuwasiliana, naomba muendelee kuwa na imani, endeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anafanya mambo mengi. Hata huu mjadala tunaofanya unasema kituo cha afya kinaishia saa 9, ni kwa sababu kituo cha afya kipo. Si mnanielewa? Ina maana kituo cha afya kisinge kuwepo, hata huyo kuishia saa 9 asinge kuwepo. Haya sasa wewe. Kwa hiyo tunazungumzia umeme vitongoji 6, ni kwa sababu pesa ya kupeleka umeme kwenye vitongoji 6 imeletwa. Hivi sasa mkandarasi yupo. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu kazi inayofanyika ni kubwa. Kinachoendelea sasa hivi ni usimamizi na ufuatiliaji kuhakikisha yale yaliyoletwa yanakamilika. Mimi nawashukuru sana jamani. Tutaendelea kuja, ya leo yanatosha kwa sababu kuna jamaa ananiambia anataka kwenda kwenye mpira na mimi lazima nimheshimu. Kwa hiyo ili mambo mengine yaweze kuendelea, tutaendelea kuwasiliana. Nimefurahi mliopata muda wa kujitokeza leo. Ya kwenu endeleeni kufanya na ya kwetu sisi tutawafanya.